Gentlemen, hit them up with this one.
Kwa mwaka huu 2022, tamasha kubwa la kimuziki liitwalo Rolling Loud litafanyika huko Toronto, Canada, na litafanyika kwa siku tatu kuanzia Septemba 9 mpaka 11, na ndani ya siku ya kwanza itakuwa ni siku ya Ijumaa ambapo Dave atahusu kama headliner wa tamasha hilo, akihusu na wasanii wengine kama Lil Uzi Vert, A Boogie wit da Hoodie, Les Remada, Roy Woods, Central Cee na wasanii wengine. Sasa kwenye siku inayofuata, yani siku ya Jumamosi, rapper Future ndiye atakayeongoza kikosi kizima cha performance akihusu na wasanii wengine kama Roddy Ricch, Skepta, Trippie Redd, Ski Mask, Slum God, Lil Yachty, Pressa na wasanii wengine. Kutokea Africa, msanii Wizkid L pia atakuwa ni headliner kwenye tamasha hili kwenye siku ya tatu ambayo itakuwa ni Jumapili, akihusu na wasanii wengine kama Migos, Nav, Suicide Boys, Lil TJ, Lil Tecca, Berry, AJ Tracey na wasanii wengine. Sasa hii ni kwa mara ya kwanza msanii kutokea Afrika bwana Wizkid L kuweza kupewa nafasi kama headliner, yani wasanii wengine kuanza and then msanii mkubwa kwenye tamasha husika Wizkid kupewa nafasi. Sasa msanii huyu kupitia Insta story aliwapa alert mashabiki zake kuwa atahusu, hiyo itakuwa ni Septemba 9 mpaka 11, na yeye atahusu kwenye siku ya mwisho itakuwa ni Septemba 11 kwa mwaka 2022. Lakini kitu positive ni amethibitisha kiasi cha pesa ambacho amelipwa kwenye tamasha hili. Via Insta story amesema kwamba amelipwa kiasi cha fedha dola milioni 1 sana pesa za Kitanzania takriban bilioni 2.3 kwa ajili tu ya kuhusu kwenye tamasha hili kama headliner on Rolling Loud kwa mwaka wa 2022 huko Toronto. Huenda hiki kikani kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho msanii Wizkid L ameweza kulipwa, and that's why amekuwa na mamlaka kutangaza kama hivi, na huenda shows zingine ambazo amekuwa akihusu wanaingiza mkwanja chini ya hapo, na hii imekuwa ni furaha kwake mpaka kuweza kuwapa taarifa hii mashabiki zake ya kwamba ni bilioni 2.3 pesa za Kitanzania ama dola milioni 1 ambao amepewa. Sasa kama nilivyokuambia ni headliner kwenye hii concert. Wasanii ambao wanamsindikiza Wizkid ni Migos, Nav, Suicide Boys, Lil TJ, Lil Tecca, Berry, AJ Tracey na wasanii wengine ambao ni wadogo. Sasa Wizkid kama headliner amepewa kiasi hiki kikubwa cha fedha dola milioni 1. Huenda hawa wasanii wengine ambao wanamsindikiza kama Migos, Nav na wengine wamepewa kiasi chini ya hapo, kwa sababu kama nilivyokuambia Dave ni headliner, yeye atahusu siku ya Ijumaa na wasanii wengine kama ambao nimekutajia. Future pia ni headliner kwenye tamasha hili la Rolling Loud, anahusu kama headliner kama nilivyokuambia, and Wizkid L. So huenda kila mmoja hawa wameingiza kiasi hicho cha fedha na wasanii wengine ambao wanawasindikiza kiasi cha fedha kitakuwa chini ya hapo. Itakuwa ni Septemba 9 mpaka 11. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.